Yanayotolewa kwenye tezi dume ndio yanayokupa hamasa kama mwanaume kuweza kufurahia tendo la ndoa unapokuwa umefika kileleni. Pasipo yale maji, wewe bado sio mwanaume, hutopata ile hamasa ya tendo unapokuwa umefika kileleni. Hivyo ndio maana kuna uhusiano wa moja kwa moja kwamba tezi dume ya mwanaume inapotanuka inasababisha moja kwa moja upungufu wa nguvu za kiume na hamasa ya tendo la ndoa kushuka. Hivyo ili kuweza kulinda afya yako ya uzazi, tezi dume kwako ni muhimu sana kuweza kuilinda kwa wivu mkubwa mno, ili isiweze kupata maambukizi aina yote ile au kutanuka. Lakini kwa wewe ambaye umeshafanya upasuaji kutokana na tezi dume yako kutanuka, wasia nami uweze kupata matibabu sahihi, kwa sababu najua tu itarudi. Kufanya upasuaji ukienda kukatwa uvimbe wa tezi dume, lakini chanzo husika kilichosababisha tezi kutanuka kiko pale pale. Kama ni homoni imepungua na kusababisha estrogen kuwa juu, hatimaye kusababisha tezi kutanuka, itarejea tena na tena. Hivyo kuweza kuepuka na saratani ya tezi dume, wasia nami niweze kupatia matibabu sahihi. Kwako wewe ambaye bado ndio inaanza, pia unalo suluhisho sasa kabla haijawa na athari kubwa zaidi. Lakini kwako ambaye mpaka sasa hivi uko kwenye matibabu ya dawa kadha wa kadha na bado hujapata suluhisho, karibu pia uweze kupata suluhisho hili madhubuti.